Amen, amen. Naweza kuketi kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza niseme kabisa tunamshukuru Mungu kwa pamoja kama kanisa, na kwa ajili ya utukufu wake na kwa ajili ya Roho wake Mtakatifu ambaye ametupa kibali na akatuchagua kuingia kwenye dari hii au katika nyumba hii asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukustahili, hatuna sifa, lakini yeye Kristo ameamua kutustahilisha, ameamua kuchagua vigezo vyake anavyovijua. Hatukuwa na vigezo vya namna yoyote, hatuna utakatifu wa namna yoyote, lakini akasema miongoni mwa watu watakaoingia kwenye nyumba yangu ni pamoja na mimi na wewe, tumepewa kibali. Haleluya. Kwa hiyo tunamsifu Mungu aliye mkuu zaidi. Lakini pia ninamtukuza sana Yesu Kristo, na hili sintaacha kulisema, nitalisema siku zote. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu wa kiroho Nabii Sanga ambaye amekuwa ni mwema kwetu na amekuwa mwema kwangu pia. Amenipa kibali na nafasi ili kwamba kwa pamoja mimi na wewe asubuhi ya leo tuweze kuvuka mpaka ng'ambo. Sema tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu akawaambia wanafunzi wake na tuvuke mpaka ng'ambo. Tunapovuka ng'ambo na Yesu, maana yake kuna mambo yanatendeka kwenye maisha yetu. Ingawa dhoruba baharini inaweza ikavuma, lakini kwa sababu tunavuka na Kristo, kuna jambo lazima lizaliwe kwenye maisha yetu. Haleluya. Naye asubuhi ya leo amenituma ili kwamba tuombe pamoja kwa muda mchache ambao ametupatia. Tunapaswa kuvuka kuelekea mahali fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Nami nilipokuwa nazungumza naye, aliponipatia ujumbe huu, baba yangu wa kiroho Nabii Sanga alisema liambie kanisa kwamba tukaombe ili kwamba Mungu akaondoe chochote ambacho hakitokani na Mungu katika maisha yetu. Chochote ambacho hakitokani na Mungu katika maisha yetu. Kuna magonjwa, kuna misiba, kuna umaskini, kuna taabu za kila namna. Chochote ambacho hakitokani na Mungu kwenye maisha yetu lazima mchana wa leo kiachilie kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Haijalishi uko mahali hapa au unatazama kwa njia ya mtandao wa kijamii, lakini chochote ambacho si mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako popote ulipo, lazima kikuachilie kwa damu ya Yesu Kristo. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alichukua adhabu ya amani yetu, masikitiko yetu alienda nayo msalabani. Haleluya. Na kwa uchache kabisa, wakati kabla tujasimama mahali ulipo, nataka tusome neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Sema mchana wa leo ninatoka kwenye kila jambo lisilo kusudi la Mungu, kwa sababu Yesu ni Bwana awezaye kuniokoa, awezaye kunitoa kwenye kila adha. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 12. Kitabu cha Matendo sura ya 4 na mstari wa 12. Anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, isipokuwa ni jina la Yesu. Maana yake katika kila tanzi, katika kila jambo uliloingia, mtego ulioingia kwenye maisha yako ambao sio mapenzi ya Mungu, hata kama ni roho zimejificha ndani yako, hata kama ni tabia imejificha ndani yako, hata kama ni umasikini umejificha ndani yako, unataabika ukidhani ni hali yako ya maisha, lakini kumbe haitokani na Mungu. Hiyo leo lazima ikuachie. Haleluya kanisa. Naomba usimame mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Hakuna jina litupasalo sisi kuokolewa katika hilo isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Unajua kwenye maisha yetu kuna mambo tunayapitia tunadhani kwamba ni Kristo. Kuna mambo tunakabiliana nayo, tunavumiliana nayo tukidhani kwamba Mungu ameyaruhusu kwenye maisha yetu. Lakini kumbe nyuma yake kuna mtego wa adui aliouweka. Kumbe nyuma yake kuna tanzi adui aliyoweka. Kumbe nyuma yake kuna jambo ambalo halitokani na Mungu. Sema kwa damu ya Yesu. Haya ni maombi ya kuomba kwa confidence. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo ninaamuru kila tawala, kila mamlaka na kila chochote kilichoko ndani yangu kinachoyatawala maisha yangu, Kinachotawala hatima yangu, lakini jambo hili halitokani na Yesu Kristo kwenye maisha yangu. Sema ninakataa kila jambo lisilotokana na mapenzi ya Yesu Kristo kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila hali ninayoipitia kwenye maisha yangu, kila hali ninayoipitia kwenye maisha yangu, lakini hali hii haitokani na Kristo Yesu, ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, ninaikataa, ninaikataa kila pando la giza kwenye maisha yangu, ninalikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema chochote kinachoyamiliki maisha yangu, tabia inayomiliki maisha yangu, mapepo yanayomiliki maisha yangu, ninayakataa asubuhi ya leo, mchana wa leo, kwa damu ya Yesu. Wakati anza kukataa sasa, anza kukataa, tembea, kataa, kataa kila chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu, chochote kisichotokana na Mungu kwenye maisha yako. Wakati unatembea moto katika ulimwengu wa roho, chochote ambacho sio mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu asubuhi ya leo, inazungumza na wewe unapitia hali, unadhani ya kwamba ni Mungu, lakini kumbe nyuma yake kuna tanzi ya adui, lakini kumbe nyuma yake kuna mitego ya adui. Kwa damu ya mwana kondoo hai, kwa damu ya mwana kondoo hai, anza kuachilia maisha kila moja, achilia maisha kila moja, achilia maisha kila moja, achilia maisha kila moja. Tunakataa asubuhi ya leo, tunakataa mchana wa leo, kila hali inayotesa maisha, kila hali inayokabili maisha ya watoto wa Mungu ambayo Kristo haijatokana na wewe. Tunajua msalabani ulikufa kwa ajili yetu, tunajua msalabani ulibeba adhabu ya amani yetu, ulibeba misiba, ulibeba umaskini, ulibeba magonjwa, ulibeba masikitiko, kila aina ya chochote kisichotokana na wewe, kinacholinda, kinachoshikilia, kinachotawala kwenye maisha yetu, tunakikataa. Kataa, kataa, kataa kwenye maisha yako, kataa kwenye maisha yako. Haya ni maelekezo ya kinabii. When prophet speaks something, he saw something in the realm of the spirit. When prophet speaks something, it is a time now to deny. Everything is not coming from God, attacking your life. Chochote kinachoshambulia maisha yako ambacho hakijatoka kwa Mungu kinakufanya uwe mateka, anza kukataa. Huyu ni nabii ameelekeza, ni nabii ameelekeza, anza kukataa. We kataa, we kataa, utashangaa moto unatembea. Hata kama kuna vifungo vilikuwa vimejificha ndani yako, moto wa Roho Mtakatifu unatembea, moto wa Roho Mtakatifu unatembea, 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 unatolewa hapo, unatolewa hapo, unatolewa hapo, unatolewa hapo. We kataa, unatolewa hapo, unatolewa hapo, unatolewa hapo, unatolewa hapo. We kataa asubuhi ya leo. Yes, yes, amesema kataa, amesema kataa. Ni magonjwa kataa, ni umaskini kataa, ni mandoto mabaya kataa. Chochote kinachotokea kuzimu hakijakusudiwa na Bwana, kinachotokea kuzimu hakijakusudiwa na Bwana. Ninasema kiachie, kiachie maisha yetu asubuhi ya leo, kianze kuachia, kianze kuachia, kianze kuachia kila agano la giza, kila agano la giza, kila agano la giza. Inaachilia damu ya Yesu, inaachilia damu ya Yesu, inaachilia damu ya Yesu, inaachilia damu ya Yesu. Yes, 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 wherever you are, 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 wherever you are. Yes. Hakitokani na Kristo kwenye maisha yako, hakitokani na Kristo. We kataa, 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 kataa. Inawezekana ni nguvu ya magonjwa, inawezekana ni nguvu ya magonjwa, inawezekana ni nguvu ya laana, inawezekana ni nguvu ya maskini, inawezekana ni kukata tamaa, inawezekana ni kuachika kwenye ndoa, inawezekana ni kuachika kwenye ndoa, inawezekana ni kuvunjika kwa uchumba. Kila wakati unavunjika, ninaamuru uanze kuachiwa, uanze kuachiwa, uanze kuachiwa, uanze kuachiwa, uanze kuachiwa, uanze kuachiwa kwa moto wa Roho, kwa moto wa Roho, kwa moto wa Roho. Yes, Yes, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Unatoka hapo. Unatoka hapo. Unatoka kwenye hilo jambo. Unatoka kwenye hilo jambo. Weka taa, weka taa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Weka taa, weka taa. Weka taa hilo jambo. Weka taa, kataa kisichotokana na Mungu kinachoelekea maisha yako. Kisichotokana na Mungu kinachoelekea maisha yako. Kataa asubuhi ya leo. Kataa asubuhi ya leo. Haujui kwa nini nabii anaelekeza hivi. Haujui kwa nini nabii anaelekeza hivi. Haujui kwa nini nabii ameelekeza maombi haya. Ungeweza kusema kuna maombi mengi, lakini asubuhi ya leo anasema chochote kisicho mapenzi ya Yesu, chochote kisichotokana na Yesu, maana yake ameiona hali yako haitokani na Kristo. Hata kama uko nyumbani hapo ulipo, hata kama uko dukani kwako, hata kama uko mahali popote unapotazama sahi, ninasema kwa damu ya Yesu, ninasema kwa damu ya Yesu, ninasema kwa damu ya Yesu, uachiwe, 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 uachiwe kwa damu ya Yesu. Ni nini kimeng'ang'ania kwenye maisha yako? Anza kukataa. We kataa, ni nabii ameelekeza. We kataa, we kataa, we kataa. Inawezekana uko nyumbani kwako unatazama. We kataa, we kataa. Kataa chochote kisichotoka kwa Kristo kinachoshambulia maisha yako. We kataa asubuhi ya leo. We kataa mchana wa leo. Yes. Yes. Yes, msaada wa Mungu uko kwa wale wanaokataa. Nami ninasimama kwa niaba yako. Ninasimama kwa niaba yako. Ninatangaza chochote kilichofanyika tanzi kwenye maisha yako, kinachofanyika tanzi anakitumia adui, iwe ni nguvu ya magonjwa, iwe ni nguvu ya laana, iwe ni nguvu ya namna yoyote, uachiwe. Yes. Uachiwe asubuhi ya leo. Uachiwe mchana wa leo. Uachiwe mchana wa leo. Uachiwe mchana wa leo. Uachiwe mchana wa leo. Uachiwe, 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 uachiwe. Yes. Inatangaza damu ya Yesu. Inatangaza damu ya Yesu. Chochote kilichoko ndani yako sahihi, unasikia maombi yako ndani yako, unasikia kuna jambo linaendelea ndani yako, inaamuru chochote kisichotokana na Kristo. Unatembea moto sahihi, unatembea moto sahihi. Inawezekana ni tamaa ya mwili, inawezekana ni tamaa ya mwili, inawezekana ni tamaa ya mwili. Inakuachia sahihi, inakuachia sahihi. By the power of the Holy Ghost, by the power of the Holy Ghost, by the power. Yes, yes, yes. Wengine wametekwa kwenye nguvu za kichawi, wanatumikishwa kwenye nguvu za kichawi. Inaamuru kwa nguvu ya Roho wa Bwana, uachiwe sahihi, uachiwe sahihi, uachiwe sahihi, uachiwe sahihi, uachiwe sahihi kwa damu ya Yesu. Sio mapenzi ya Mungu hicho ambacho sio mapenzi ya Mungu. Unaweza usielewe kwa nini prophet anaelekeza waambie kwamba chochote kisichotokana na Kristo kiondoke kwenye maisha yao. Huu ni wakati wako kutii maelekezo ya kinabii. Ni wakati wa kutii maelekezo ya kinabii. Toka, toka kwenye kila jambo lisilotokana na Kristo kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Inatembea nguvu ya Kristo, inatembea nguvu ya Kristo. Unatolewa hapo ulipo, unatolewa kwenye ile jambo, unatolewa kwenye ile jambo, unatolewa kwenye ile jambo, unatolewa kwenye ile jambo, unatolewa, unatolewa, kinaondoka, kinaondoka. Iwe ni fibroid, iwe ni cancer, iwe ni HIV, iwe ni ugonjwa wote, vidonda vya tumbo, inaondoka, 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 inaondoka. Hiyo. Yes. Inaondoka, inaondoka, inaondoka. Wengine ni mavidonda ya tumbo yamekaa ndani yako, wengine ni fibroid, wengine ni wanawake. Umekoma katika desturi ya wanawake, lakini umri wako bado ni kijana, hauoni hata mzunguko wako. Inasema sasa ninavyoongea, kwa mamlaka ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya Yesu Kristo, touch your stomach. I touch your womb, I touch your womb, I touch your womb.
Labda kama unatamani kubakia hapo, lakini kama umesema nimechoka, weka taa, weka taa, weka taa. Sema kwa damu ya Yesu. Kanisa, sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, chochote kile kilichoingia ndani yangu ambacho hakitokani na Yesu Kristo, magonjwa out, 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 uvimbe wa kila namna, taabu ya kila namna, kila majina ya magonjwa yaliyoingia ndani yangu, kila roho chafu iliyoingia ndani yangu, sema out, sema out, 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 kwa damu ya Yesu. Sema mimi mchana wa leo ninaikataa, ninakataa, ninakataa maisha yoyote ninayoyaishi ambaye haya maisha hayajatoka kwa Yesu Kristo, maisha ya kuwa mtumwa wa dhambi, maisha ya kutumikishwa na shetani. Sema mchana wa leo ninatoka, nayakataa, nayakataa, ninayakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea sasa kuzama kwenye maombi, endelea kuzama, endelea kuzama, endelea kuzama. Kuna hali zinaondoka, kuna hali zinaondoka, kuna hali zinaondoka, kuna hali zinaondoka. Wewe endelea kuzama kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Ninatangaza ya kwamba chochote ambacho sio kinachotoka kwa Kristo kianze kuachia maisha yako, kianze kuachia maisha yako, kianze kuachia maisha yako hapo ulipo, kianze kuachia, kianze kuachia, kianze kuachia. Wengine mifungo vya giza, roho chafu za giza, iwe ni mapepo yamekaa ndani yako, yamejificha ndani yako, inaamuru moto wa Roho Mtakatifu unatembea, nagusa, unagusa, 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 unatembea ndani yako, unagusa, unagusa, unatembea ndani yako, unagusa, unagusa, unatembea ndani yako, unatembea ndani yako. We toka, we toka kwenye jambo hilo, usimwangalie jirani yako. We toka, we toka, we toka. Kuna nguvu ya uhamisho, kuna nguvu ya uhamisho, kuna nguvu ya uhamisho. Amesema tukatae, amesema tukatae. Hiyo afya ulionayo kama haina uzima, ni wakati wa kuikataa, ni wakati wa kuikataa. Hiyo afya ulionayo kama ina magonjwa, ni wakati wa kukataa. Ikatae, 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 ikatae ndani yako. Yataja ya magonjwa, yakatae ndani yako, yakatae ndani yako, yakatae ndani yako, yakatae ndani yako. Inatangaza kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, huo utawala wa adui uliokaa juu yako, huo utawala wa adui uliokaa juu yako. Inatangaza kwa damu ya Yesu, inatangaza kwa damu ya Yesu, uachwe huru, uachwe huru, uachwe huru, uachwe huru, uachwe huru. Yes! Kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, mchana wa leo, chochote kinachotawala maisha ya watoto wa Mungu hakitoki kwa Kristo, tunatangaza damu, tunatangaza damu, tunatangaza damu ya mwana kondoo aliye hai. Tunaiachilia damu, tunaiachilia damu, tunaiachilia damu. Moto unatembea, moto ulao, moto ulao, unatembea, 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 unatembea kila mahali, unatembea kila mahali, unatembea kila mahali. Huo ni moto ulao, unatembea kila mahali, unatembea kila mahali, unatembea, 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 unatembea. Kila roho chafu inakamatwa, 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 inatolewa. Yes, the mighty name of Jesus. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna roho chafu zinatimuka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Anasema nitasema Bwana ndiyo kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Endelea kutoka, anakuja kusaidia. Endelea kutoka, unatembea moto sahihi, unatembea moto sahihi. Kila maficho ya roho chafu yaliyojificha ndani yako yanakuendesha. Kuna moto unatembea, kuna moto unatembea, kuna moto unatembea, kuna moto unatembea. Yes, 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 yes. Ndio huo, ndio huo unatembea, ndio huo unatembea. Yes. Touch of the Holy Ghost, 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 touch of the Holy Ghost. Ndio, ndio. Anasema kwa wale wanaolitia jina la Bwana hao wataokolewa. Sijui nani analitia jina la Bwana mahali hapa. Wewe itia jina la Bwana. Anasema wanaolitia jina la Bwana hao ndio watakaookolewa, hao ndio watakaosaidiwa. Wewe litia jina la Bwana. Ukisema natoka, ukisema natoka, ninatoka asubuhi ya leo. Yes. Yes. Anawaambia wana wa Israeli, mlivyozunguka mlima huu sasa yatosha. Kama umechoshwa na hiyo hali, anza kuikataa asubuhi ya leo. Anza kuikataa asubuhi ya leo. Kuna msaada wa Bwana unatembea. Anza kuikataa asubuhi ya leo. Ikatae mchana wa leo. Ikatae mchana wa leo. Ikatae mchana wa leo. Ikatae mchana wa leo. Inawezekana ni hali ya kuvunjika moyo. Inawezekana ni hali ya magonjwa. Inawezekana ni hali ya taabu. Inaona moto unatembea. Malaika za Bwana wanatembea, kwa sababu Dadi alisema Roho wa Bwana atakuwa anatembea hapa. Roho wa Bwana atakuwa anatembea hapa, wala sio mimi, bali ni Roho wa Bwana anayekuhudumia, anakusaidia, anakusaidia. Wadada, vijana, Roho wa Bwana anakusaidia, anakusaidia, anakusaidia kutoka, anakusaidia kutoka. It's not about man, but the Holy of God, Holy Spirit of God. It's not about man, but the Spirit of the Most High God. To you who you are connected to God, wewe ambaye umeunganishwa na Roho wa Bwana, unaisema natoka. Kuna watu wanahamishwa, kuna vitu vimewekwa ndani ya matumbo, lakini ninavyoongea sasa hivi vinatoka, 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 vinatoka kwenye matumbo ya uzazi, kwenye matumbo ya uzazi. Hata kama mzunguko wa hedhi ulikuwa umefungwa, Yesu Kristo asubuhi ya leo, Yesu Kristo mchana wa leo analigusa live tumbo lako, analigusa live, analigusa live, analigusa live, analigusa live, analigusa, analigusa, analigusa. Endelea kuomba, endelea kutoka, endelea kutoka. Kuna wengine, kuna mapando yaliingizwa kwa njia ya njozi, ukala chakula lakini ndani yake kulikuwa na mapando, na mapando hayo yakaingiza mambo yasiyotoka kwa Kristo. Inatangaza iwe ni kwa njia ya kutapika, utayatoa, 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 utayatoa. Nasema utayatoa, nasema utayatoa, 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 utayatoa. Yatoke, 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 yatoke. Endelea kutoa, endelea kutoa, endelea kutoa. Wakati wa kusema natoka sio wakati wa kumnong'oneza shetani. Hauwezi kumnong'oneza shetani. You must speak louder kwamba shetani natoka, ninatoka, nakataa, ninakataa kila ulichonipandia, inakikataa kila ulichonipandia, inakikataa kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Kwa wewe ambaye uko mahali hapa na kwa wewe unayotazama kwenye mtandao, ninaamuru ya kwamba hicho ambacho kinasimama kinatawala maisha yako, kinatawala maisha yako, kinakaa kama mwiba. Kuna Mungu anabishanga, kuna Jehova wene aliyeziumba mbingu na nchi. Ninasema kikuachie, ninasema kikuachie, ninasema kikuachie, ninasema kikuachie. Uachamwe huru leo, uachiwe huru leo, uachiwe huru leo, uachiwe huru leo kwa damu ya mwana kondoo hai. Inasema uachiwe huru, inasema uachiwe huru, inasema uachiwe huru. Ng'ang'ana kwa Kristo, ng'ang'ana kwa Kristo, uachiwe huru. Ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kutoka. Kuna maisha unaishi hayatokani na Mungu. Unamtukuza Mungu kidhani ni Kristo, lakini kumbe hayatokani na Kristo. Sema kwa damu ya Yesu, mahali popote maisha yangu ya rohoni yalipowekewa kikwazo, yalipowekewa kizuizi, ninaamuru asubuhi ya leo, ninakataa, ninakataa kukaa kwenye hicho kizuizi.
Maana hayo sio mapenzi ya Kristo Yesu. Mahali popote ambapo ndoa yangu imeshikiliwa, sema ninakataa, ninakataa, ninakataa kuwa mateka, kuwa mateka, kuwa mateka. Ninakataa kuwa mateka ya adui shetani katika maisha yangu. Ninakataa, ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema asubuhi ya leo, mahali popote afya yangu, maisha yangu, huduma yangu, utumishi wangu, ndoa yangu, tumbo langu linaposhikiliwa, uzao wangu unaposhikiliwa na kufanyika mateka kwenye falme za giza, sema mchana wa leo, mimi ninakataa. Sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa. Sema uzao wangu unapomilikiwa, ninakataa, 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 ninakataa kwa damu ya Yesu. Sema ninakataa mapepo, majini, roho chafu kukaa ndani yangu, maana hayo sio mapenzi ya Mungu. Sema ninakataa roho chafu kukaa ndani yangu. Sema ninakataa kila chakula nilicholishwa kikaingiza sumu kwenye mwili wangu, sumu inayoleta magonjwa, inayoleta kansa, inayoleta uvimbe wa kila namna. Sema nakataa, sema nakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninajitenganisha, ninajitenganisha na kila roho chafu inayomiliki na kuyatawala maisha yangu. Ninajitenganisha na chochote ambacho sio kusudi la Kristo kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Iwe mauti, iwe magonjwa, umasikini, ajali, balaa, mikosi ya kila namna, ninakataa, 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 ninakataa kwa damu ya Yesu. Anza kukataa yote haya, anza kukataa. Wakati unapokataa, kama ulilishwa chakula utaona kutapika, usikizuie kitapike. Kama kuna vyakula ulikula kwenye njozi inaingiza sumu ndani yako, usijizuie hiyo sumu isitoke. Hiyo sumu lazima itoke. Unapokataa vinatoka, unapokataa vinatoka, unapokataa vinatoka. Ninaamuru kila roho chafu, ninaisemesha, nasikia, ikuachie sahi, ikuachie sahi, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Uachiwe, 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 uachiwe. Iwe ni kwenye masomo, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye afya yako, uachiwe huru, uachiwe huru, uachiwe huru kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Tunakataa utawala wako, tunakataa utawala wa shetani. Uachiwe asubuhi ya leo, uachiwe, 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 uachiwe kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Endelea kuomba, toka, endelea kutoka, endelea kutoka kwenye magereza yao, endelea kutoka. Wewe paza sauti yako, sema natoka, sema natoka kwenye utumwa wote, ninatoka. Kuna nguvu ya kukutoa asubuhi ya leo. Kuna nguvu ya kutoa asubuhi ya leo. Wewe ng'ang'ana, natoka. Inakataa, ninakataa kila chochote kisicho mapenzi ya Mungu. Hata kama una mchumba lakini hatokani na Kristo, hata kama una biashara haitokani na Kristo, hata kama una chochote, afya yako imekuwa damaged kwa namna yoyote, unasema naamini Bwana ataniponya, unasema naamini yamkini Bwana aliniwekea mwiba huu, unauita huo ni ugonjwa wako, lakini Kristo anasema chochote ambacho hakitokani na yeye, asubuhi ya leo kataa, asubuhi ya leo kikatae, kikatae kwa nguvu, kikatae kwa nguvu, ikatae, ikatae hali ulionayo inayotokana na shetani, ikatae, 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 ikatae. Yes, yes. Unatembea moto wa Roho Mtakatifu, unatembea moto wa Roho Mtakatifu. Inaachilia damu ya Yesu Kristo juu ya kila mmoja aliyefanyika mateka, anayetumikishwa. Inaongea na wewe. Hiyo damu mwana-kondoo aliye hai inakuja juu yako ili kusaidie, inakuja juu yako, inakuja juu yako, inakuja juu yako, maana Kristo anataka utoke. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, kila mahali ambapo nafsi yangu inatumikishwa ili kwenye maisha Nitembee kwenye njia ya giza. Sema mchana wa leo, ninakataa, ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, e nafsi yangu, e nafsi yangu, ninakutoa kwenye kila kusudi la adui shetani. E nafsi yangu, e nafsi yangu, mahali popote unapotumiwa kinyume cha maisha yangu, ninakataa huo utumwa, ninaukataa huo utumwa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sema kila utumwa kwenye ulimwengu wa nafsi, sema kila utumwa kwenye ulimwengu wa nafsi ninaukataa kwa damu ya Yesu. Anza kukataa utumwa kwenye nafsi yako sasa. Anza kukataa, anza kukataa. Maisha yako ya mwilini hayawezi kufanikiwa kama nafsi yako inatumikishwa kwenye utumwa. Kataa, kataa asubuhi ya leo, kataa asubuhi ya leo, kataa mchana wa leo, kataa mchana wa leo, kataa mchana wa leo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mahali popote ambapo adui ameichukua nafsi yako, anaimiliki mahali popote, anaitumia mahali popote, ili kwamba maisha yako yapatwe na mambo ambayo hayastahili katika ulimwengu wa mwili. Ninaamuru sahi, ninaamuru sahi, uachiwe, uachiwe sahi, uachiwe sahi, uachiwe sahi, uachiwe sahi, uachiwe sahi, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Yes. Iwe ni kwenye makaburi wanakutumikisha, wameshikilia maisha yako na hatima yako. Kuna mahali wanamiliki maisha yako, wakati wa kutoka, ikomboe nafsi yako. Baba amesema tukatae, tukatae kila utumwa, tukatae kila jambo lisilotokana na Kristo kwenye maisha yetu. Kataa, kataa hata nafsi yako kutumikishwa. Wewe kataa, itoe, itoe kwenye mashimo yao, itoe kwenye mashimo yao, itoe kwenye mashimo yao, itoe kwenye mashimo yao, kwenye vifungo vyao, kwenye vifungo vyao, itoe, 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 itoke, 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 utoke huko sasa, utoke huko sasa, utoke huko sasa, utoke huko sasa, wanapokushikilia nje ya mapenzi ya Bwana, utoke huko sasa, utoke huko sasa, utoke huko sasa, kwenye makaburi yao, kwenye mashimo yao, utoke huko sasa, utoke huko sasa, utoke huko sasa, kwa damu ya Yesu. Wengine ni kwenye madeni, toka. Ni kwenye madeni, toka. Wewe ni kwenye madeni, toka. Nafsi yako inatumikishwa kwenye madeni tu, kwenye madeni tu. Wewe ni mtu wa madeni tu, mtu wa madeni tu, ni mtu wa masumbuko, kwa sababu nafsi yako iko mahali wanakutumikisha. Wewe toka. Haya ni maelekezo ya kinabii. Wewe toka, toka kwa bidii yako, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Kataa, wewe kataa, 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 kataa. Anayekataa anasaidiwa, anayekataa anasaidiwa. Kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Tunakataa asubuhi ya leo, tunakataa mchana wa leo, mahali ambapo adui anatutumikisha, tunakataa, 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 tunakataa kila hali ambazo nafsi zetu zinashikiliwa kiroho. Tunakataa, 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 tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa, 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 tunakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila umateka wa giza, kila umateka wa giza tunaukataa asubuhi ya leo, tunaukataa asubuhi ya leo kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Tunaukataa asubuhi ya leo, tunaukataa asubuhi ya leo. Kila umateka wa giza tunaukataa asubuhi ya leo, tunaukataa asubuhi ya leo, tunaukataa asubuhi ya leo, tunaukataa asubuhi ya leo. Yes. Umeshikiliwa kwenye eneo gani? Wamekuzuia maisha yako ya rohoni. Unatamani kusoma neno, haiwezekani. Unatamani kuomba, haiwezekani. Unatamani kuwa mtu mwenye upendo, haiwezekani. Umekuwa ni mtu wa chuki kila wakati. Kataa hiyo hali, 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 kataa hiyo hali. Toka kwenye hiyo hali, toka kwenye hiyo hali, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Yes. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. Ikataa hiyo hali, ikataa hiyo hali, ikataa hiyo hali, ikataa hiyo hali. Anasema watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, walijikwaa kuanguka. Waikataa hiyo hali, waikataa hiyo hali, waikataa hiyo hali. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaikataa nafsi yangu isikae utumwani. Haleluya! Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Ukiwa umesimama namna hiyo, tunasogea tena mbele za Kristo. Haleluya. Kila makusudio yasiyotokana na Kristo walioyaweka mbele ya maisha yetu, waliosimamisha mbele yetu, wakisema tuwasubiri wakifikia mwaka fulani, mwezi fulani na tarehe fulani, hayo matukio yawapate. Asubuhi ya leo tunataka tukayafute na kuyakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Iwe ni ajali, iwe ni magonjwa, iwe ni operation, iwe ni kuharibika kwa mimba, kuvunjika kwa uchumba, kuvunjika kwa ndoa, chochote ambacho hakitokani na Kristo kilichotengenezwa kwenye safari ya maisha yako lazima kiondoke mbele yako kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Anasema kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 27 na mstari wa pili. Sura ya 27 mstari wa pili. Anasema watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga
Ili kupigana nami,
hautaogopa, vita vijaponitokea hata hapo nitatumaini. Sema kwa damu ya Yesu. Unajua nabii anapokuwa ameelekeza, macho yetu sio macho yake. Kuna kitu ameona mbele. Haleluya. Kuna kitu ameona mbele. Sema kwa damu ya Yesu, chochote kisicho kusudio la Kristo kilichosimamishwa kwenye safari ya maisha yangu, sema mchana wa leo ninakiondosha, nakikataa kwa damu ya Yesu. Sema ajali, misiba ya ghafla, matukio mabaya, kuvunjika kwa ndoa, kuvunjika kwa uchumba, chochote ambacho adui amekitegesha kwenye safari yangu, sema siku ya leo ninakikataa, ninakikataa, ninakikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila aibu aliyoitegesha kwenye safari yangu, kila aibu aliyoitegesha kwenye maisha yangu, ninaikataa, ninaikataa kwa damu ya Yesu. Sasa anza kuomba, anza kuondosha chochote kilichosimamishwa mbele ya maisha yako. Kataa, anza kukataa, anza kukataa. Usiombe sawa sawa na mwenzako, kwa sababu haujui kilichosimamishwa mbele yake na yeye hajui kilichosimamishwa mbele yako. Wewe kataa, maana yuko mahali hapa. Hata wewe unayetazama sasa hivi, inawezekana utazama kwa mitandao mbalimbali, lakini anza kukataa. Iwe ni ajali, mauti ya kila namna, mabaya ya kila namna yamekusudiwa kwako, anza kuyakataa, anza kuyakataa matukio mabaya yaliyokusudiwa juu yako. Wewe kataa, wewe kataa. Umbali sio tatizo. Wale wanaoelewa, wanaoelewa wanaomba, wanaoelewa wanaomba. Kuna matukio adui ametengeneza. Alikukosa mwaka jana, anakutengenezea mwaka huu. Alikukosa mwaka juzi, amekuandalia mwaka huu. Amesema mwaka huu hautavuka. Kuna maneno yametamkwa, kuna maneno ya kinyume yametamkwa, yatangue, yatangue, yatangue. Iwe ni kwa njia ya maneno, iwe ni kwa njia yoyote. Wamenuiza maneno, wametangaza maneno mabaya, wamesema mwaka huu lazima aharibikiwe. Wewe tangua asubuhi ya leo, wewe tangua asubuhi ya leo, yakatae, yakatae. Anasema maombi ya mwenye haki yafaa akiomba kwa bidii. Yakatae, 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 yakatae. Yes. Yes. Kuna nguvu ya Kristo inatembea. Kuna watu wanatolewa kwenye hizo njia. Kuna watu wanatolewa. Kuna watu wanatolewa. Yes, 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 yes. Unatolewa, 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 unatolewa kwenye hiyo njia. Unatolewa, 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 unatolewa. Kuna nyingine ni sumu zimeingizwa kwenye afya, Kwenye mwili wako, kwenye tumbo lako, zinasubiri wakati wa kuamuriwa kuleta matatizo, kuleta magonjwa, kuleta uharibifu. Inaamuru sahi, moto wa Roho Mtakatifu unatembea, unakutoa, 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 unakutoa. Yes. Yes. Yamenuishwa maneno. Yamenuishwa maneno. Anza kuyatoa, anza kuyakataa, kuyakataa. Wametengeneza maneno wakayaweka mbele yako. Wametengeneza mauti wakaiweka mbele yako. Lakini anza kukataa, anza kukataa, anza kukataa. Toka huko. Kataa, kataa, kataa. Kataa, kataa, kataa. Yatangue maneno yao walioyaweka mbele ya maisha yako. Yatangue maneno yao, yatangue maneno yao, yatangue maneno yao waliosimamisha mbele ya maisha yako. Yatangue maneno yao, yatangue maneno yao, yatangue maneno yao. Walikupa chakula ukala kwenye ndoto, unaona kama uko vizuri, lakini kuna miezi iliyoamriwa kwa ajili ya magonjwa kuja kama mvua. Kuna miezi iliyoamriwa, ziko tarehe zilizoamriwa kwa ajili ya mabaya kuja kama mvua. Lakini Kristo anasema sahi, anza kutoka, anza kutoka, kataa, yatangue, kataa mabaya kwenye maisha yako na watoto wako, kwenye ndoa yako, anza kataa. Tunakataa, tunakataa, tunakataa kila mabaya, tunayakataa, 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 tunayakataa kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai, kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai. Tunayakataa hayo mabaya yaliyokusudiwa kwenye maisha yetu siku zijazo, iwe ni mwezi huu, iwe ni mwezi ujao, iwe ni kesho, iwe ni kesho kutwa, iwe ni mwaka huu, miaka yoyote mbele yetu, walipokusudia mabaya tunakataa. Kanisa kataa, kanisa kataa, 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 kataa. Adui chuo na kataa, adui chuo na kataa kwa damu ya Yesu. Wanasema wanaharibikiwa mimba, tunakataa hizo hali kwa damu ya Yesu. Tunakataa hizo hali kwa damu ya Yesu. Tunakataa hizo hali kwa damu ya Yesu. Hata kama umekuja uko na picha mahali hapa, una picha ya watu fulani ambao unawabeba kuja kwenye maombi kila wakati, kukataa kwao pia, kila matukio yaliyokusudiwa, wewe kataa kwenye maisha yao pia. Wewe kataa kwenye maisha yao. Kila mabaya yaliyokusudiwa, kataa kwenye familia, iwe ni kwenye ndoa, kwenye familia yako, kwa wazazi wako, kwenye jamii yako. Damu ya Yesu iko mahali hapa. Damu ya Yesu iko mahali hapa. Msaada wa Kristo uko mahali hapa. Ni wakati wako kukataa sasa. Damu ya Yesu iko mahali hapa. Msaada wa Kristo uko mahali hapa. Ni wakati wa kukataa. Ni wakati wa kukataa. Ni wakati wa kuzikataa hizo hali. Zikatae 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 hizo hali, zikatae hizo hali, zikatae hizo hali. Yakatae matukio ya giza, yakatae matukio ya giza. Wamesema, wamekutangazia misiba kwenye mwaka huu, wametangaza misiba kwenye mwaka huu, lakini ni wakati wa kusema nakataa. Wametangaza misiba, wametangaza misiba, wametangaza matukio yao, wametangaza mabaya yao, lakini haya ndio majira ya kukataa sasa. Haya ndio majira ya kukataa. Kristo ametupa neno ya kwamba tukatae, naye yuko pamoja nasi. Ni majira ya kukataa, ni majira ya kukataa kila utumwa wao, kila mitego yao, matukio mabaya walioyatengeneza, tunayakataa, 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 tunayakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunayakataa, tunayakataa, tunayakataa. Yakatae, yakatae kwa watoto wako, yakatae. Kila siku mapepo tu ndani yako, kila siku mapepo, kila siku unashangaa, kila baada ya maombi unaanguka wewe tu, kila wakati unaanguka wewe. Ninasema hicho kifungu naanza kukikataa, anza kukikataa, anza kukikataa, anza kukataa. Kila mwaka wewe unaumwa tu, ni hospitalini kila mwezi, ni magonjwa kila mwezi, nao wamekusimamishia matukio mabaya mbele yako, mabaya zaidi. Lakini kataa kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Yakatae hayo matukio, yakatae hayo matukio, yakatae hayo matukio.
Yakatae asubuhi ya leo, mchana wa leo, yakatae, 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 yakatae. Tunakataa misiba yao, tunakataa majanga yao wanayosimamisha mbele yetu, tunakataa uharibifu walioachilia mbele yetu, tunaukataa kwa damu, tunakataa kwa damu, tunakataa kwa damu, tunakataa kwa damu ya Yesu, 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 tunakataa kwa damu ya Yesu. Wametengeneza kurudi nyuma ukiokovu. Wamesema mwaka huu lazima apate HIV. Wanasema mwaka huu tutampiga kwa uvimbe. Wanasema mwaka huu tutampiga kwa maskini, kwa ajali za moto, kwa ajali za gari, kwa ajali za pikipiki, kwa ajali mbalimbali. Lakini Kristo ametupa neno, anasema kanisa nalikatae, anasema kanisa nalikatae chochote kisichotokana na Kristo, kanisa nalikatae. Haujui kilichoko mbele yako, haujui kinachokuja mbele yako. Ni wakati ukikikataa, haujui kinachokuja mbele ya maisha yako, ni wakati wa kukataa. Yes. Tayari wengine kuna roho zilikuwa zimeshaingizwa ndani yetu. Hizo roho zilikuwa nasubiria wakati. Ninaamuru kwa neno la Kristo, uachiwe sahihi, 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 uachiwe sahihi kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Ninakataa mabaya yaliyokusudiwa kwenye safari yako, ninakataa mabaya yaliyokusudiwa kwenye maisha yako. Ninayakataa hayo mabaya, hayo mabaya ulioandikiwa, hayo mabaya ulioandikiwa kwa maneno ya laana, ninayakataa kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Ninayafuta katika safari ya maisha yako, ninayafuta katika safari ya maisha yako. Yako mabaya yamesimamishwa, yako mabaya yamesimamishwa, ninayakataa, ninayakataa kwenye biashara hiyo, ninayakataa kwenye ndoa hiyo, ninayakataa kwenye elimu hiyo, ninayakataa kwenye ajira hiyo, ninayakataa kwenye kazi hiyo, kwa damu ya Yesu. Wanasema hakuna kazi utakayofanya ukafanikiwa. Kila kazi unayoanzisha inaharibika, lakini kuna yaliyotangazwa, yaliyotangazwa, anza kukataa hayo yaliyotangazwa, yakatae, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kila ambacho adui shetani amekiweka ndani yangu kinachonifuatilia ili nitembee nje ya njia ya Yesu Kristo, sema damu ya Yesu, damu ya Yesu ndani yangu ipite sasa. Naomba uombe kwa imani. Sema damu ya Yesu ipite sahihi ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu. Chochote ambacho sio mapenzi ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite sahihi, ipite sahihi, kuanzia kwenye utosi, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye wayo wa miguu. Kila roho, kila roho ya giza, toka, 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 toka kwenye maisha yangu. Kila wasimamizi wa giza waliopewa kazi ya kufuatilia maisha yangu asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, sema achia, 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 achia maisha yangu, maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila ugonjwa ulioachiliwa kwenye mwili wangu, kila ugonjwa ulioachiliwa kwenye mwili wangu na adui shetani, iwe ni uvimbe, iwe ni kansa, HIV, namna yoyote ya magonjwa, sema out, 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 Sema ninajua ya kwamba ni mapenzi ya Mungu niwe mzima, niwe mzima, niwe mzima, niwe mzima. Sema hitilafu yoyote ya kiafya ndani ya mwili wangu, ndani ya mwili wangu, ninaamuru sahihi iniachie, iniachie, iniachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ewe ugonjwa, kama kuna mahali unaumwa wewe shika sahihi. Kristo anajua anachokifanya. Kama unaumwa mahali popote shika sahihi. Amesema chochote ambacho sio mapenzi yake lazima kiondoke, lazima kiachie maisha yetu. Haleluya. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninajua ewe ugonjwa unaokaa ndani yangu, wewe sio mapenzi ya Kristo. Out! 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 Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sema kila kongwa la utumwa wa magonjwa, sema out, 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 kwa damu ya Yesu. Sema mwili wangu sio hekalu la magonjwa, afya yangu sio hekalu la magonjwa. Wewe malaria, wewe typhoid, wewe UTI, leo ninaweka mpaka kati yako wewe na maisha yangu. Kila ugonjwa, kila ugonjwa, sema UTI iliyo sugu inayonitesa, sema out, out, out. Vidonda vya tumbo sio mapenzi ya Mungu, haitokani na Kristo, haitokani na Kristo. Out, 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 out. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ninakataa huu ugonjwa, ninaukataa huu utumwa wa magonjwa, ninaukataa, ninaukataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakati ushughulika na magonjwa kwa mume wako, watoto wako na juu yako, kwenye familia nzima, anza kukataa roho za magonjwa, kataa roho za magonjwa, kataa roho za magonjwa, kataa roho za magonjwa. Na wewe unayotazama umbali sio tatizo, kataa roho za magonjwa, maana sio fungu lako, maana sio fungu lako. Kuna uwezo wa Kristo unakutembelea hapo ulipo, kuna uwezo wa Kristo unakutembelea hapo ulipo. Wala umbali sio tatizo, wala umbali sio tatizo. Kuna neema ya Kristo inakutembelea hapo ulipo. Hayo magonjwa, iwe ni HIV, iwe ni paralyze, iwe ni ulemavu, iwe ni typhoid, iwe ni chochote, kinakuachia kwa damu ya Yesu. Labda kama hujachoka, lakini kama umechoka, hautambembeleza shetani, hautambembeleza shetani. Yes, yes. Kuna mengine ni maroho machafu yamekaa kama vidonda vya tumbo, yamekaa kama utasa, lakini ni pepo linachomoka, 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 linachomoka. Unaachiwa huru, unaachiwa huru. Anza kataa, weka taa, weka taa. Yanatoka yenyewe, yanatoka yenyewe, yanaachia, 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 yanaachia. Enough is enough. Enough is enough. The way devil has tormented your life, enough is enough. Enough is enough. Tell devil enough is enough. Enough is enough. It's a time of your freedom. It's a time for your freedom. It is a time for your freedom. It's a time for your freedom. It's a time for your freedom. It's a time for your freedom from the bondage of sickness, from the bondage of diseases. It's a time to come out. It's a time to come out. The time of devil to torment your life has come. The time for devil to stop tormenting your life has come, has come, has come. Kataa magonjwa hayo. Yes.
Yes. Kuna magonjwa yanaondoka, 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 yanaondoka. Wengine ilikuwa ni gesi zinajaa kwenye matumbo yao, inaondoka, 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 inaondoka. Ni utasa unaondoka, ni utasa unaondoka, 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 unaondoka. Ni HIV, ni kisukari, kinaondoka, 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 kinaondoka. Yesu anatembea, Yesu anatembea, Yesu anatembea, Yesu anatembea, anatembea Kristo, anatembea Kristo, anatembea Kristo, anakutoa, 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 anakusaidia, anakutoa, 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 anakutoa. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Kufeli, sema kufeli, kufeli kulikotangulizwa mbele ya maisha yangu, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna wakati tunamwambia nabii, Baba, mimi nikianzisha hivi sifanikiwi. Wangapi wamekuwa wanaanzisha biashara wafanikiwi, zinaishia njiani. Unakuwa mtu wa kuanzisha tu lakini haiendelei. Nani? Huu ni wakati wako sasa. Unaingia kwenye uchumba, unachumbiwa, lakini haufikii hatima ya ndoa. Kila mchumba anayekuchumbia ni kuachika. Kila kazi unayoanzisha, unayoifanya haiendelei mbele. Kuna utasa kwenye maisha ya kimafanikio. Kuna vizuizi vimewekwa. Sema kwa damu ya Yesu, roho ya kufeli kwenye kila hatua ya maisha yangu, hiyo roho haitokani na Kristo Yesu. Ninaikataa kwa damu ya Yesu. Ninaikataa, ninaikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema hali ya kushindwa kwenye kila jambo. Sema hali ya kushindwa kwenye kila jambo. Asubuhi mchana wa leo naikataa, ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema hali ya kushindwa kwenye kila eneo la maisha yangu. Sema hali ya kushindwa kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye maombi, ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila pando ambalo adui shetani amelipanda kwa siri ndani ya maisha yangu. Sema kila pando ambalo adui shetani amelipanda kwa siri ndani ya maisha yangu kinafuatilia hatua zote za maisha yangu na kunirejesha katika hali ya kushindwa. Sema mchana wa leo ninaikataa, ninakataa, ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kushughulikia roho ya kushindwa kwenye maisha yako, kwenye ndoa, kwenye maombi. Wengine wakati wa maombi huwezi kabisa, huwezi, hata ukijitahidi huwezi. Anza kukataa kwa damu ya Yesu. Kataa, hiyo sio mbegu inayotokana na Kristo. Ikatae, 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 ikatae. Kwenye biashara, kwenye ubunifu, unakuwa mzuri wa kubuni jambo, mwenzako akalifanya anafanikiwa, lakini wewe huwezi kulifanya. Kataa, kataa, kataa. Kuna mambo yanatengenezwa ili kwamba uwe mtu wa kurudi nyuma tu. Unachukua fedha kwenye mikopo, una invest kwenye biashara, unabakia na madeni, hakuna achievement yoyote. Ni wakati wa kukataa, ni wakati wa kukataa na kutoa hapo, na kutoa hapo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unatoka mahali hapo asubuhi ya leo, unatoka mahali hapo asubuhi ya leo, kwenye nguvu ya kushindwa, kwenye nguvu ya kufeli. Tunatoka, tunatoka, tunatoka mahali hapo, tunatoka mahali hapo, tunatoka hapo, tunatoka hapo, tunatoka hapo, kwenye hiyo nguvu ya kushindwa, tunatoka, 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 tunatoka kwenye hiyo nguvu ya kushindwa, tunatoka, tunatoka kwa damu ya Yesu, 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 tunatoka mahali hapo.
Endelea kutoka, endelea kutoka, endelea kutoka. Kataa hiyo hali, kataa hiyo hali, kataa hiyo hali, kataa hiyo hali. Unakuwa lazy lazy kwenye kila jambo. Unakuwa lazy lazy hata kwenye biashara ulioifungua mwenyewe. Unakuwa lazy lazy hadi kwenye ndoa ulionayo. Unakuwa lazy lazy hadi kwenye mambo ya Mungu. Unakuwa lazy lazy hadi kwenye mambo ya kiroho. Anza kukataa, kataa hiyo hali ya kushindwa kwenye kila jambo. Anza kuikataa, anza kuikataa. Ikataa hiyo hali, ikataa hiyo hali, ikataa hiyo hali. Haitokani na Yesu. Ikataa hiyo hali. Sema kwa damu ya Yesu, kila roho inayonisababisha niwe mtu wa kushindwa kwenye kila jambo, sema ninakataa, sema ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila roho inayonifanya niwe ni mtu wa kushindwa katika kila jambo, ninakataa hiyo roho, ninaikataa hiyo roho, ninaikataa hiyo roho, ninaikataa hiyo roho. Mchana wa leo ninaikataa hiyo roho, ninaikataa hiyo roho, ninaikataa hiyo roho. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaikataa hiyo roho, ninaikataa hiyo roho, ninaikataa hiyo roho, ninaikataa hiyo roho inayonifanya niwe mtu wa kushindwa kwenye maisha yangu, inayonifanya niwe mtu wa kushindwa kwenye maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila laana iliyotangazwa, sema kila laana iliyotangazwa kwenye kila madhabahu inayosimama na kuyafuatilia maisha yangu ya rohoni, sema hiyo laana ninaikataa na kuifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema laana ya maneno mabaya, sema laana ya maneno mabaya ninaikataa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Nisikilize, kuna laana nyingine ni laana za maneno. Sema laana za maneno. Kuna watu usiowajua wamekaa katika ulimwengu wa roho, wanalaani au wanatangaza mabaya yaje tu kwenye maisha yako. Wanatangaza mabaya, wanatangaza kushindwa, wanatangaza yule atakuwa hivi, yule atakuwa hivi, atakuwa hivi. Hayo maneno ni laana, ni roho. Ayubu anasema katika kitabu cha Ayubu ya kwamba umetamka maneno kwa nani na ni roho ya nani iliyotoka kwako? Maana yake ni roho gani iliwaongoza kuzungumza kinyume chako? Kama ni roho ya giza, kuna roho chafu imetoka ndani yao, imeingia kuyafuatilia maisha yako. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, kila roho chafu kwa njia ya maneno niliyotamkiwa na wazazi, niliyotamkiwa na walezi wangu, niliyotamkiwa mahali popote, iwe ninajua au sijui, ninatangua hiyo nguvu ya maneno yao, ninaitangua hiyo nguvu ya maneno yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila chochote, sema kila chochote kilichoandikwa kinyume na hatima ya kimungu katika maisha yangu kwa njia ya maneno, sema mchana wa leo ninatangua, ninafuta kwa damu ya Yesu. Anza kutangua maneno yao waliokutangazia kwenye maisha yako. Inawezekana ni mahali ulikuwa unasali, wewe huyo kiongozi atamka mabaya, yatangue hayo maneno, tangua hiyo laana ya maneno, tangua. Wanapotamka laana, tangua kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Ni wakati wa kutangua, ni wakati wa kutangua na kuyakataa, sio wakati wa kumnong'oneza shetani. No, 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 no. Ni wakati wa kutangua. Wengine ni wachawi, walitamka kwenye madhabahu zao, wakakutangazia mtu wa kushindwa, wakasema huyu hawezi kuzaa, wakasema huyu hatadumu kwenye ndoa, wakatangaza maneno yao kinyume cha maisha yako. Tangua we, tangua asubuhi ya leo. Amesema kisicho mapenzi ya Kristo, kisichotokana na Kristo, tukikatae kwenye maisha yetu, tukikatae kwenye maisha yetu, tukikatae kwenye maisha yetu. We kataa mchana wa leo, we kataa mchana wa leo, we kataa mchana wa leo. Ni mme wako amekutangazia mabaya, Amekunenea mabaya, amesema mabaya juu yako, amekutangazia maneno mabaya, amekunenea maneno mabaya. Ni wakati wako wa kutoka, ni wakati wako wa kutoka. Tangua, tangua, kataa, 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 kataa. Zitangue laana zao, zitangue laana zao, zitangue laana zao, zitangue laana zao. Kila walikoandika mabaya na madhara kwenye maisha yako, ni wakati wako sasa. We tangua, Kristo yuko. We tangua, Kristo yupo, yupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili yako. We tangua mchana leo, we tangua mchana leo. Walipokutangazia mabaya, walikokuandikia mabaya, walipotangaza mabaya juu ya maisha yako, we tangua mchana wa leo, we tangua mchana wa leo, we tangua mchana wa leo, kwa sababu Kristo yuko kwa ajili yako. Unasema kwa nini napita kwenye hali hii? Lakini kuna waliokaa wanatangaza mabaya, kuna waliokaa wanatangaza mabaya, wananena mabaya, wananena mabaya. Ni wajibu wako kataa, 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 kataa. Wanasema yule hataolewa, wanasema yule hatapata kazi, wanasema yule hatadumu kwenye ndoa, wanasema yule ataacha wokovu. Yaani uko mahali hapa kuna watu wanasema utaacha wokovu. Yaani uko kwenye ndoa yako kuna watu wametangaza utaachika, kuna watu wametangaza hautadumu, kuna watu wanatangaza utakufa, kuna watu wanatangaza mabaya. Lakini Kristo anasema uachiwe asubuhi ya leo kwenye kila nguvu ya maneno yao, utoke mahali hapa kwenye kila nguvu ya maneno yao, walikokulaani kwa laana zao, walipojiapiza kwa laana zao kinyume cha maisha yako, unatoka asubuhi ya leo, unatoka mchana wa leo, unatoka, unatoka, unatoka kwenye nguvu ya laana ya maneno, unatoka. Wanasema tutahakikisha hautamtumikia Mungu. Una struggle yamkini una kanisa, ni mchungaji, unaona unashindwa kusonga mbele. Inawezekana ni mshirika tu, ulikuwa una maisha ya maombi, lakini sasa hivi hauombi tena, hausomi neno la Mungu tena, wala hauogopi kutenda dhambi. Walitamka maneno ya kukurudisha nyuma, yatangua hayo maneno kuyafuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Wewe tangua asubuhi ya leo, wewe tangua, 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 yatangua asubuhi ya leo kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai, kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai, kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai. Hayo maneno shughulika nayo, shughulika nayo, shughulika nayo. Hata dunia iliumbwa kwa neno, hata dunia iliumbwa kwa neno. Kuna nguvu katika neno, kuna nguvu katika neno. Wewe tangua asubuhi ya leo, tangua kila nguvu ya maneno yao, yatangue mchana wa leo. Enough is enough. Enough is enough. Yafute hayo maneno yao, yafute hayo maneno yao, yafute hayo maneno yao, yafute hayo maneno yao, yafute hayo maneno. Endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta. Kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Haya maombi ni maombi ambayo ukitoka hapa adui amepata hasara kubwa. Haleluya. Ni maombi ambayo ukitoka hapa adui amepata hasara kubwa. Hebu keti kidogo tuangalie kitabu cha Yeremia. Haleluya. Kitabu cha Yeremia sura ya 18. Kitabu cha Yeremia sura ya 18. Umefika hapo? Nataka tuone jinsi ambavyo adui anaweza katumia maneno. Nataka tushughulikie tena nguvu hii ya maneno, kwa sababu adui anaweza katumia maneno akayakwamisha maisha yako. Adui anaweza katumia maneno akapanda ugonjwa kwenye maisha yako ukaangamia, lakini kwa njia tu ya neno kutoka kwenye kinywa cha adui. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitabu cha Yeremia sura ya 18 na mstari wa 18. Anasema, hapo ndipo waliposema, njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Njooni na tumpige kwa ndimi zetu. Sema, njooni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote.
Maana yake anasema tutampiga kwa maneno ya vinywa vyetu, wala tusijali yeye anasema nini. Kwa hiyo wanajaribu kuonyesha kwamba kama wewe ni Mkristo usiyejitambua kwamba kuna nguvu ya namna gani katika maneno ya kinywa chako, maana yake wanasema hata tushinda kwa maneno yake, tusiangalie maneno yake yoyote. Kwa hiyo adui anaweza katumia maneno, kwa sababu ulimwengu tulio nao uliumbwa kwa njia ya neno. Hata magonjwa tulio nayo kuna sauti iliyotamka kutupandikizia. Haleluya! Sema jioni ya leo, sema mchana wa leo, simama mahali ulipo. Ungo hii ya mwisho katika eneo hili la maneno, nataka tuombe katika ufahamu. Haleluya, tuombe katika ufahamu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila madhara yaliyonipata kutokana na maneno niliyotamkiwa, ninayafuta hayo madhara yao, ninayafuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunaposema kila madhara yaliyonipata, maana yake inawezekana ni ugonjwa uliingia kwa njia ya maneno, ni vidonda vya tumbo viliingia kwa njia ya maneno, ni kansa iliingia kwa njia ya maneno, ni msongo wa mawazo, ni faraka kwenye ndoa. Lakini kuna mtu alisimama kwenye madhabahu akatangaza, sema kwa damu ya Yesu, kila madhara yaliyopiga maisha yangu kwa njia ya maneno ya watu wasiofaa, sema mchana wa leo ninayafuta hayo madhara, ninayafuta kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ninaondoa, ninaondoa. Sema ninaondoa. Anza kuondoa kila madhara yaliyopata maisha yako kwa njia ya maneno yao. Ondoa, ondoa, ondoa kila mishale kwa njia ya maneno. Anza kuondoa, anza kuondoa, anza kuondoa, anza kuondoa. Endelea kuondoa hayo madhara, endelea kuyaondoa, endelea kuyaondoa, endelea kuyaondoa, endelea kuyaondoa, endelea kuyaondoa kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Wewe endelea kuyaondoa, endelea kuyaondoa hayo madhara yao, endelea kuyaondoa, endelea kuyaondoa, endelea kuyaondoa. Kuna madhara yamepata maisha yetu, iwe ni magonjwa kwa njia ya mishale ya maneno yaliyoachiliwa, iwe ni magonjwa yaliyoachiliwa kwa namna ya maneno yao ya giza. Tunatangaza kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, tunatangaza kwa damu ya Yesu, tunatangaza kwa damu ya Yesu, tunatangaza kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hayo madhara tunayaondoa sasa, tunayaondoa sasa kwa damu ya mwana kondoo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Tunayaondoa ndani yetu, tunayaondoa. Ondoa, ondoa, ondoa ndani yako, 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 ondoa ndani yako. Hayo madhara ondoa, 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 ondoa. Pray without ceasing. Yesu Kristo mwenyewe anasema ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Hayo madhara yao yote tunayakataa kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Tunaondoa kila mishale, kila uharibifu ulioingia ndani yetu, kila uharibifu ulioingia ndani yetu kwa njia ya maneno yao. Tunaondoa kila uharibifu ulioingia kwenye afya zetu, ulioingia kwenye maisha yetu kwa njia ya maneno yao, kwa njia ya maneno yao, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Iwe ni magonjwa yameingia ndani yako, iwe ni chochote kimeingia ndani yako kwenye tumbo, iwe ni fibroid, iwe ni cancer, iwe ni vidonda vya tumbo, iwe ni chochote, iwe ni utasa, iwe ni shida imeingia ndani yako, ninatangaza kwa damu mwana kondoo aliye hai, kwa damu mwana kondoo aliye hai, kwa damu mwana kondoo aliye hai, kwa damu mwana kondoo aliye hai. Hayo madhara waliopanda juu yako, hayo madhara waliopanda juu yako, ninatangaza ya kuachie sasa, ya kuachie sasa, ya kuachie sasa, ya kuachie sasa, ya kuachie sasa kwa damu ya Yesu, ya kuachie sasa, ya kuachie sasa, ya kuachie sasa, ya kuachie sasa kwa damu ya Yesu. Endelea kutoa, endelea kutoa, endelea kutoa. Bado Baba amehimiza Mtumishi wa Mungu amehimiza tuombe kwa bidii zaidi, tuendelee kutoa, tuendelee kuachilia, kukataa, kataa, kataa. Amesema waendelee kukataa, amesema uendelee kukataa, amesema uendelee kukataa, uendelee kukataa, uendelee kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa. Una misiba umetangaza, endelea kukataa, endelea kukataa. Hayo madhara waliokutangazia, hayo madhara waliokutangazia, endelea kuyakataa, endelea kuyakataa, endelea kuyakataa, endelea kuyakataa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Inua mkono wako juu mahali ulipo. Bado Baba amehimiza kwamba tukatae kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Niko mbele zako Kristo. Jambo lolote lililoingia ndani yangu kwa namna ya maneno ya kipepo, kwa namna ya maneno ya kipepo, kiniachie, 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 kiniachie. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes. Iwe ni cancer, iwe ni fibroid, iwe ni HIV, iwe ni kisukari, iwe ni mapepo, majini mahaba, roho chafu zilizoachiwa ndani yako, ninaamuru kwa damu ya Yesu, out, out, the mighty name of Jesus Christ. Kwa damu ya Yesu ninakataa kwa niaba yako utawala wa giza, ninaukataa wa utawala kwa damu ya Yesu. Yes, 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 yes. Your freedom has come. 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 Free in the mighty name of Jesus. Ugonjwa wa namna yoyote nazungumza nao. Huo ugonjwa wa tumbo, huo ugonjwa kwenye matumbo ya uzao, huo ugonjwa kwenye matumbo, kwenye uti wa mgongo, kwenye kila namna ya viungo vya mwili, kila udhaifu tunaukataa kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Your freedom has come. Unatembea moto wa Roho Mtakatifu sahihi. Unatembea moto wa Roho Mtakatifu. Unatembea moto wa Roho Mtakatifu. Inatembea nguvu ya damu ya mwana kondoo aliye hai. Inatembea nguvu ya damu ya mwana kondoo aliye hai. Inatembea nguvu ya damu ya mwana kondoo aliye hai. Inatembea nguvu ya damu ya mwana kondoo aliye hai. Huo utawala wa giza, huo utawala wa giza, huo utawala wa giza, wa majini mahaba, wa mapepo ya kila namna yanayokutesa, out! The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Inawezekana uko mahali hapa, inawezekana uko nyumbani, inawezekana uko popote sasa hivi unaotazama, unawezekana umekamatwa kwenye kifungo cha namna fulani. Ninaamuru moto unatembea. Hakuna pepo linaweza likabakia ndani yako. Hakuna madhabahu inaweza kuendelea kusimama na kukaa ndani yako. Hakuna nguvu inaweza kusimama na kuendelea kukaa ndani yako. Yes. By the power of the Holy Ghost. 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 The blood of Jesus Christ. Sema damu ya Yesu. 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 Ipite ndani yangu. Ipite ndani yangu. Ipite ndani yangu. Ipite ndani yangu. Ninakataa. Ninakataa utawala wa namna yoyote usiotokana na Kristo. Nakataa utawala wa namna yoyote usiotokana na Kristo. Kwa damu ya Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Maisha yangu ni kwa ajili ya Kristo. Sema maisha yangu ni kwa ajili ya Kristo. Sema maisha yangu ni kwa ajili ya Kristo. Sema maisha yangu ni kwa ajili ya Kristo. Ni kwa ajili ya Kristo. Ni kwa ajili ya Kristo. Sema maisha yangu ni kwa ajili ya Kristo. Sema maisha yangu ni kwa ajili ya Kristo. Sema kila utawala, kila utawala, kila utawala unaonitaabisha ninaukataa, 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 ninaukataa. Unaotawala kwenye afya, unaotawala kwenye huduma, unaotawala kwenye ndoa, unaotawala kwenye maisha, sema nakataa, sema nakataa, sema nakataa kwa damu ya Yesu. Sema nakataa, sema nakataa kwa damu ya Yesu. Pigia Yesu makofi ya nguvu. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.